أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إني بليت بأربع يرمينني بالنبل من قوس لها توتير، إبليس والدنيا والنفس والهوى، يا رب أنت على الخلاص قدير. Baada ya kumshukuru Allah subhana, kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mishale ya sumu ikimpata mwanadamu haponi katika maisha ya dunia kama ambavyo anakuwa haponi katika maisha ya akhera. Mishale yenye sumu ikimpata mwanadamu ataishi katika dhiki ya dunia na ataishi katika dhiki ya akhera. Mishale yenye sumu ikiwa mwanadamu hatajichunga kutokana nayo, itakuwa ni kama mwiba uliokaa katika koo, hawezi kujinasua mwanadamu na kujitoa katika mwiba huo isipokuwa ni kwa kuangamia kwake. Mishale hii minne katika darsa ya kwanza tumeitaja kwa ufupi mishale miwili ambayo ilikuwa ni dunia na mali, nayo ni mishale yenye sumu ambayo mwanadamu ikiwa itampata mishale hiyo, basi natija yake itakuwa ni aksi ma yarjuhu wa yatamannahu. Katika darsa hii tutataja mishale miwili iliyobaki, ni mishale ya hawa, matamanio ya nafsi, wa nafsu, na nafsi yenyewe. Na tukianza na hawa, matamanio, nayo ni mailu nufusi ila ma yarghab, ni nafsi kuelemea yale inayoyapenda. Matamanio haya yako ya namna mbili, yako ambayo ni matamanio mazuri nayo si makusudio ya muhadhara wetu, nayo ni yale aliyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yakunu al-abdu mu'mina hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, hawezi kuwa mja ni muumini mpaka yawe matamanio yake yanafuata vile ninavyotaka. Matamanio ya mwanadamu ikiwa yatafuata yale anayoyataka Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi itakuwa ni mshale wenye sumu, lakini sumu ya kuua maradhi ya unafiki na uongo na utapeli na mengineyo, kwa ajili ya kuingiza dawa itakayomfanya aishi milele akiwa hai, kama alivyosema Allah subhana jalla jalalu, enyi mlioamini, stajibu lima yuhyikum, itikieni pale ambapo mtume anapokuiteni katika yale yanayokupeni uhai. Na aina ya pili ya matamanio ya mishale ya mshale wenye sumu, nao ni matamanio ambayo ni ya maasiya na kuelekea katika dunia, nayo ndio ambayo ameeleza Allah subhana jalla jalalu, fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule ambaye atakayehofu kisimamo cha Mola wake, wanaha an-nafsa 'anil hawa, na akaikataza nafsi yake kunako matamanio, fa innal jannata hiya almawa, yani matamanio mabaya, basi pepo ndiyo itakuwa mafikio yake. Na matamanio haya ndiyo Allah subhana jalla jalalu vile vile ameeleza, araaita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, umemuona yule ambaye amemfanya Mola wake kuwa ni matamanio ya nafsi yake? Naam, matamanio yanaweza yakafikia daraja ya uungu, ya kuabudiwa na kufuatwa na kutekelezewa mambo yake kwa sababu ya matamanio yaliyoko katika nafsi. Na mwanadamu anajua kwamba matamanio hayamfikishi pahala, lakini ubishi na wakati mwingine asbabi zilizokuwa nje ya uwezo wake vinaweza vikamkokota na kubakia katika matamanio yake. Na miongoni mwa sababu zinazopelekea wanadamu kutokutoka katika matamanio, pamoja na kujua hatari ya matamanio hayo, pamoja na kujua ubaya wa matamanio hayo, pamoja na kujua uharamu wa matamanio hayo, lakini sababu zinazopelekea miongoni mwake ni adamu ta'widi ala lindibati min as-sighari, ni mtu kutokuzoeshwa kuyadhibiti matamanio yake tangu mdogo. Na hapa yataka tuwakumbushe wale wazazi na walezi kwamba kuwapa watoto yale ambayo wanayataka, kila kitu wanachokitaka katika maisha yao. Mtoto ametaka gemu, umemnunulia. Mtoto ametaka simu, keshaipata, ninunulie baiskeli hii hapa. Wakati mwingine nataka mtoto alelewe katika kujua si kila akitakacho huwa anakipata. Tajri riyahu bima la tashtahi sufunu, hata kama kipo lakini nataka azoeshwe kwamba si kila anachokitaka akipate, ili awe asilezeke katika kuwa kila kinachotamaniwa na nafsi yake anakikuta. Akisha kuwa mkubwa hatoweza kuzidhibiti nafsi yake vizuri. Na hili hata Allah subhana jalla jalalu katika kitabu chake ameliashiria katika sura ya 9, surati Tauba. Allah subhana jalla jalalu ameashiria katika surati Tauba aya ya 24 pale Allah subhana jalla jalalu aliposema, wa huwa asdaqul qailin, naye ndiye mkweli wa wenye kusema. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Sema, ikiwa baba zenu na watoto wenu na ndugu zenu na wake zenu na ukoo wenu na mali mulizozichuma biashara munaogopa kwamba zitaharibika, na majumba na maskani mulonayo munayaridhia zaidi na munayatamani sana na munayapenda zaidi kuliko Allah subhana jalla jalalu, na kuliko kupigana jihadi kwa ajili ya Allah subhana jalla jalalu. Allah asema fatarabbasu, basi ngojeeni na huko kudekezana kwenu na kupendana kwenu na kutanguliza matamanio ya nafsi zenu kwenu, hatta yati Allahu biamri, mpaka Allah atakapoileta adhabu yake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawaongozi kaumu ya watu waovu. Naona katika aya hii Allah subhanahu jalla jalalu anawalaumu watu ambao kazi yao ni kuendekeza matamanio yao na kuendekeza na kufuatilia matamanio ya wale walio jamaa zao wa karibu. Sasa inataka wazee wawalee watoto wao katika hali ya kuzidhibiti na kujidhibiti matamanio ya nafsi zao, kwa sababu wakiishi katika hali kama hizo, watakapokuwa wakubwa watakuwa ni usara, watakuwa ni mateka wa matamanio ya nafsi zao, na wakizipa nafsi zao kile ambacho kitakuwa nafsi zao zinataka na matamanio yao yanataka. Kitaka zina atazini, kitaka pombe atalewa, kitaka uongo atasema na mengineyo. Na wewe mzazi ukija ukambana ukamkataza, hatakukubalia kwa sababu tayari ulishamzoesha kuyafuata matamanio yake akiwa mdogo. Na katika sababu za kuwafanya watu wadumu katika matamanio ya nafsi zao vile vile ni mujalasati ahli al-ahwa, ni kukaa na watu waovu, watu wasiokuwa na akhlaq, watu wasiokuwa na dini. Famathalu aljalisi salih waljalisi su kahamili almiski wa nafikhi alkiri, mfano wa rafiki mwema ni kama muuza miski, ima atakupa miski yake au utanunua kutoka kwake, au unaweza ukapata hata uzuri wa harufu yake. Ama mfano wa rafiki mbaya ni mfano wa muhunzi mpuliza vyuma vya moto, kwa sababu yeye ima atakuunguzia nguo yako, ima atakupaka masizi, au utatoka na harufu mbaya, hutamaniki katika eneo lake. Na yule anayekaa na rafiki mbaya, ikawa yeye makundi yake ni mabaya, basi ajue kwamba watu wa matamanio akikaa nao, yale matamanio huwa taadu, yanahama. Na kama Imamu Abu Muslim al-Bahlani radhiyallahu tabaraka wa taala anhu asemavyo katika moja ya makali zake katika Nithar al-Jawhar, akisema inna ar-radhilata asha' min al-fadila, hakika mambo machafu na mabaya huwa yanaenea zaidi na yanaathiri zaidi kuliko mambo bora. Haqqan wa sidqa, na hiyo ni kweli na ni haki aliyosema al-Imam Abu Muslim radhiyallahu anhu. Na ukizingatia vile vile katika mujalasati ahli lahwa, hata Mtume sallallahu alayhi wasallam amekatazwa, bali umma mzima umekatazwa kukaa na watu wa namna hii. Na miongoni mwa sababu za kupelekea mtu kutokutoka katika hawa matamanio ya nafsi huwa hubu dunia, ni kupenda kwake dunia. Mtu akiwa anayependa dunia, basi matamanio ya kidunia yanapokuja hawezi kujitoa. Na hali kama ilivyotangulia katika darasa iliyopita, kinachotakikana dunia ikae katika mikono na isikae katika nyoyo. Na miongoni mwa jambo la nne, nalo ni jambo kubwa, ni atakhabutu wa adamul hidayah, ni mtu kutokuwa na utulivu mahala pamoja na kukosa hidaya, uongofu, ikawa yeye ni mtu wa takhabut, anakwenda huku na kule, hatulizani katika dini yake, hatulizani. Na watu hao mara nyingi ni wale wazee wa tatabu rukhasi, kazi yao ni kufuata ruhusa mbalimbali zilizopo katika dini, kwa maana anatafuta rai zilizo nyepesi nyepesi katika dini anatekeleza, na anapokutana na rai ngumu, basi utamwona anahangaika akitafuta nani atamjuzishia rai iliyo nyepesi ili yeye apate kuifuata. Akiambiwa ndoa za baada ya uzinifu ni haramu, basi yeye anauliza hakuna aliyejuzisha? Haramu, hata kama kajuzisha. Akiambiwa kuvuta sigara haramu, anakwambia hakuna aliyejuzisha. Akiambiwa kwenda kwenye mambo ya maholi haya kwa sababu ya masherehe yasiyokuwa ya Kiislamu na sherehe zinazodhaniwa kuwa ni za Kiislamu hali ya kuwa sizo, na watu wakiwa wameenda wamejikashifu, hawajavaa vizuri, na miziki na ukorofi mwingine ambao unapatikana ndani ya hayo maholi ya kuwepo wanawake mafasiki ambao wanaweza kusababisha fitina katika ndoa za watu na mahasidi na mengineyo. Akiambiwa usende, anasema kwani hakuna yani tusitangaze ndoa na hakadha.
Ndivyo inavyokuwa wakiambiwa watu habari ya masaluni, wakiambiwa watu habari ya kuweka makucha, wakiambiwa habari watu ya kuunganisha nywele, wakiambiwa habari mbalimbali za kidini, basi utawaona kazi yao ni tatabu irrukhasi, hakuna kadha, hakuna kadha. Matokeo yake ndiyo mtu huyu anazama katika matamanio, anaipa nafsi yake, basi anapotea, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, waljahilu au alahmaqu, na mtu mjinga aliyempumbavu kabisa ni yule ambaye anaipa nafsi yake yale ambayo yanataka katika matamanio ya nafsi yake. Nafsi ikitaka kadha anaipa, matamanio yakitaka kadha anaipa. Thumma yatamanna ala Allahi al-amani, anatarajia kwamba yeye atapata salama kwa Allah subhana jalla jalalu. Na hadha haipo katika maisha, bali haipo katika hali za kawaida. Mshale wa nne, na ambao ndio mshale mkubwa na ambao ukimpata mwanadamu namna ya kutoka ni vigumu sana, ni mshale wa nafsi. Mwanadamu nafsi yake ni adui yake. Hili limethibitishwa katika Qur'ani, sunna toharifu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukitaka kulijua hili, ndugu yangu Muislamu, dada yangu Muislamu, basi hebu jiulize. Ukimuuliza mwanadamu leo hii na ukiiuliza nafsi yako nini kilisababisha ukamwasi Allah katika jambo kadha, basi atakwambia kilichosababisha mie kumwasi Allah katika jambo kadha si kingine isipokuwa jambo lililosababisha ni sheitani. Sheitan ndo aliyosababisha ukamwasi Allah. Naam, sheitan. Tayib, nani aliyesababisha sheitani amwasi Allah? Nani aliyempa ilhamu sheitani ya kwamba wewe umwasi Allah? Itakuwa si mwingine mtu huyo isipokuwa ni nafsi yake mwenyewe sheitani. Na hivi ndivyo anavyotoa hadithi ya Allah subhanahu jalla jalalu kwamba siku ya Kiyama kutakapokuwa kuna mjadala baina ya sheitani na wanadamu, sheitani akisema, mwanadamu akisema mie nimepotezwa na sheitani, basi sheitani atasema rabbana ma atghaituhu, Mola wetu hakika mimi sikumpoteza bwana huyu, walakin, lakini ukweli ni kwamba asema kana fi dhalalin ba'id, ukweli ni kwamba yeye mwenyewe alikuwa katika upotevu wa mbali. Kwa maana hiyo sheitan hapati njia ya kuja kumpoteza mwanadamu isipokuwa baada ya nafsi yake kuwa imekaa tayari tayari kwa ajili ya kupotea. Mwanadamu anajiwekea njia mwenyewe ya kupotea kwa sababu nafsi yake tabia yake ni upotevu, kama alivyosema Allah subhana, inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha mambo mabaya. Kwa maana nafsi ya mwanadamu imekaa kiubaya ubaya, na kwa kuwa imekaa kiubaya ubaya, basi akija mbaya akaipata nafsi, umeangamia la mahala. Mwanadamu inatakiwa yeye aichunge nafsi yake kuliko anavyochunga kitu kingine chochote. Mwanadamu inatakiwa apambane na nafsi yake kuliko anavyopambana na kitu chochote, kama ilivyokuja katika riwaya kwamba Mtume sallallahu alipokuwa ametoka katika vita, wakafika masahaba wakamuuliza kwamba je, kuna vita kubwa kuliko hii? Masahaba akasema, Mtume akasema naam, ipo vita kubwa kuliko hii. Wakauliza masahaba, ni vita gani hiyo ya Rasulullah? Akasema jihadun nafsi, ni jihadi ya kupambana na nafsi yako mwenyewe. Na ili upambane na nafsi yako mwenyewe, la budda laka min nukurani dhatika, hapana budi kwako wewe kujikataa mwenyewe, yani kuikataa nafsi yako na kujisalimisha kwa Allah, ukasema kwamba yote atakayokuja na namna nitakavyoishi na namna nitakavyokwenda, yote inatakiwa iwe kwa namna anavyotaka Allah. Ukijiweza hapo, utatoka katika marhala ya nafsul amara, nafsi yenye kuamrisha mabaya. Sasa utaingia kwenye vita na nafsi yako, na hapo utaingia kwenye nafsul lawama, kama anavyosema Allah subhana jalla jalalu, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafs. Itamhamisha nafsi na itampeleka daraja ya tatu, nayo ni daraja ya an-nafsul mutmainna, nafsi iliyotulizana. Na nafsi ikifikia kutulizana ndiyo ile Allah subhana anaitaja katika Qur'ani, anasema innamal mu'minina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika waumini ni wale ambao wanapotajwa Allah mtukufu nafsi zao huingiwa hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na kama watasomewa dalili kutoka kwa Allah basi huwa zinawazidishia imani katika nafsi zao. Akifika katika daraja hii, nayo ni daraja ya nafsul mutmainna, hapo ndio utamuona mtu ametulizana katika taa, ametulizana katika ibada, na hapo atakuwa ameingia katika daraja ya mukhlis, yani yeye atakuwa anafanya ikhlasi, na anajitahidi, na sheitani hatomuacha, kwa sababu hapa atakuwa anapambana na maradhi ya nafsia ya ndani. Sheitani akishinda mbinu za nje, baada ya nafsi yako kuwa umeiraki, umeipandisha, kwa maana hapa utakuwa unapambana na maradhi ya ria, utapambana na maradhi ya kujiona, utapambana na maradhi ya kibri, utapambana na maradhi ya ubakhili. Maradhi yote yaliyo ndani ya nafsi sasa yataanza kutaka kuchujuka na kuondoka, na hayaondoki mpaka mapambano yapite. Na kila mwanadamu huyo sababu ameshapata nafsi mutmainna iliyotulia, basi yatapambana na matokeo yake huyu ataingia katika daraja ambayo Ibilisi mwenyewe amekiri kwamba hawezi kuwapata watu watakaofika katika daraja hiyo, nayo ni daraja ya mukhlasu, ya mtu ambaye ameokolewa na Allah subhana jalla jalalu na amekingwa na Allah asije akapatwa na maasi. Ndugu zangu katika iman, tumefanya kwa ufupi mishale hii misumu, mishale hii yenye sumu minne ambayo mwanadamu anatakiwa ajichunge nayo, na mwanadamu inatakiwa aangalie mishale hii isije ikampata, na kama imempata basi inataka yeye arejee katika taa na afanye istighfari. Asallahu subhana jallat qudratuhu an yulhimahu at-tauba wa at-tawfiqa ila at-taa. Huenda Allah subhana jalla jalalu akampa njia ya kufikia tauba na taufiki kwa Allah subhana jalla jalalu. Tunamshukuru Allah subhana jalla jalalu kwa kutimizia haya yaliyosemwa, na atunufaishe na haya tuliyoleta sisi kabla ya wenzetu, azitakase nafsi zetu, atukinge kutokana na uchafu pamoja na mishale ya sumu ya kidunia, ya mali, ya dunia, ya matamanio na vile vile ya nafsi, ili iwe ni sababu ya sisi kupata radhi zake katika maisha ya dunia na kupata furaha ya milele katika maisha ya akhera. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.